E bwana, nipo na shabiki wa Simba baada ya mchezo kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ushindi wa Yanga goli 5-1. Simba akitoka na goli moja na Kibu Denis Mkandaji ndio aliyoshinda goli la kufutia machozi. E bwana, kwanza pole.
Nashukuru sana.
Kwema huko tokapo ndani?
Sio kwema.
Shida nini hasa mpaka kupokea kipigo kizito hivyo?
Mimi sielewi kwa kweli. Mimi huu kocha kwa kweli kuanzia leo kama walivyosema kabla ya kwamba mtamfukuza kocha wenu, kweli imedhihirisha leo kwamba tunamfukuza kocha leo, hatufai kocha leo, hatuache. Haijawahi kutokea kocha aje hapa afungwe goli 5 na Yanga au 4 au 3, haijawahi kutokea. Huu ndio kocha wa kwanza kufungwa magoli mengi, haijawahi kutokea.
Shida nini hasa kwenye kikosi cha Simba mpaka kumepelekea goli 5?
Yaani mimi ninavyosema kwamba kocha umeshaona kabisa kwamba Saido amelose, Baleke leo kalose. Umeona bwana, badilisha wachezaji, weka wachezaji wengine ambao wataenda kukava nafasi ile. Leo unamwacha Saido muda wote. Hana anachokifanya Saido leo, alikuwa anazulula tu. Haelewi afanye nini wala afanye nini. Pasi anapoteza ovyo. Kapigiwa pasi kibao anapoteza ovyo. Mambo kama hayo kwa kweli. Robertinho tunamuomba popote, sisi tunamsubiri hapa, akitoka tumwambie ukweli. Sisi hatukutaki. Sisi Robertinho hatumtaki. Tunasema ukweli. Sisi ni wavumilivu sana, ila kwa hili uvumilivu hatuna.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wameonekana wakitoa machozi kabisa kutokana na kipigo hichi.
Mimi mwenyewe nimelia sana.
Mtaani unaishije huko?
Mimi sielewi mtaani nitaishije, sitatoka nje wiki nzima ama vipi? Mimi sielewi. Na hapo mtaani kwa sababu wananijua mimi Sako Simba, wananisubiri kwa hamu. Na promo mimi nimeanza kuifanya promo si toka lini? Nafanya promo kwa ajili ya mechi ya leo. Najinasibu. Leo hii nitaenda kujinasibu wapi? Wapi nitaenda kuweka sura yangu mimi?
Ukiangalia kwenye kikosi chako leo, ukiachana na Saido, magoli mengi yalikuwa akipita kwa mabeki wa katikati pale. Shida ilikuwa nini hasa? Golikipa Manula, golikipa leo mpya, na bado ameruhusu goli 5.
Mimi sielewi. Ndio maana nasema kwamba Manula akatoka kwenye injury ya miezi 6. Leo hii moja kwa moja, si bora angedaka Al Salim asingefungwa magoli yote haya. Asingefungwa Al Salim. Hata yule Mwarabu wanaombeza kwamba ni mbaya asingefungwa magoli yote haya. Wameyataka wenyewe viongozi. Mimi nasema hivi, wameyataka wenyewe.
Kwa hiyo shoti haumtaki kocha, hautaki uongozi.
Yaani uongozi ni mbovu wote, benchi lote la ufundi. Kuanzia kocha wa viungo hakuna anachokifanya. Wachezaji wanachoka, wanalukaluka tu, haeleweki wanafanya nini. Mimi nasema hivi, kuanzia benchi la ufundi na Robertinho na yeye wote waondoke, bora nimrudishe Mgunda.
Bora Mgunda.
Bora nimrudishe Mgunda.
Robertinho kwao.
Aende kwao bwana Brazil bwana. Wewe mtu anatoka Brazil kama kweli ni mzuri unaweza ukatoka nchi zote mpaka ukaja huku Tanzania bwana.
Lakini anaweza akasahisha makosa akachukua ubingwa.
Hakuna kusahisha makosa ndani makosa. Wewe makosa unasahisha kwa timu hii. Timu inachoka mapema. Timu haieleweki inafanya nini? Kwa kweli hapana.
Hii jezi leo unaivulia wapi? Hem, tongea hapa.
Mimi sielewi. Ndio maana nasema nikae mpaka saa 8 niweze kuondoka.
Bwana pole sana.
Nashukuru kaka.